Katibu Mkuu Wizara ya Afya Bi Asha Abdallah amesema ongezeko hilo pia limo katika sehemu za kazi ambapo takwimu zinaonyesha kati ya wafanyakazi 6 mmoja anaugua maradhi ya afya ya akili. Katibu mkuu huyu alikuwa akizungumza katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambapo amehimiza kwa waajiri kusaidia kutatua matatizo ya wafanyakazi wao ili waondokane na msongamano wa mawazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa suala la afya ni pana sana. Tunapozungumzia afya hatuangalii tu afya ya kiwiliwili, lakini ni pamoja na afya ya akili. Mtu anapokuwa na afya ya kiwiliwili na afya ya akili, ndio naweza kusema huyu mtu ana afya kamili.
Na wafanyakazi walioshiriki katika maadhimisho hayo wamesema kumekuwa na matatizo mengi katika maeneo yao ya kazi, hali inayohitaji ufumbuzi na ushauri, kuainishwa vituo vya ushauri na saha katika taasisi mbalimbali.
Vile vile hii leo ni siku 9 tumo katika pirika pirika kubwa za kuadhimisha sherehe ya afya ya akili duniani. Wizara yetu inathamini sana maendeleo na ustawi wa watu wenye matatizo ya afya ya akili. Aidha, tunaelewa na jamii ielewe hivyo, matatizo haya hayachagui mtu wa aina.
Naye mbunge wa jimbo la Magomeni amewahimiza vijana kujitambua ili kuepukana na matatizo mbalimbali ambayo yanachangiwa na matumizi ya dawa za kulevya.
Afya ya akili ni mfumo mzima wa maisha ya kila mmoja wetu wenye kutuwezesha kupambanua mema na maovu kwa njia mwafaka na salama, kustahimiliana, mawasiliano baina yetu na mazingira yanayotuzunguka kwa kufuatana na mila, silka, utamaduni na desturi ya jamii husika.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.